Habari na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tulipata muda huu zinasema kuwa watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya mfumo wa joto wa kiwanda cha kuzalisha sukari cha Mtibwa Sugar kulipuka wakati wakijiandaa kuanza uzalishaji wa sukari kwenye kiwanda hicho kilichopo Turiani mkoani Morogoro. Akizungumza kamanda wa zimamoto wa uokoaji wa mkoa wa Morogoro Shaban Marugujo amesema mlipuko huo ulitokea saa 7 ya usiku na umeua 11 na wengine wawili kujeruhiwa. Na nukuu, ni kweli watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya mlipuko wa mpira wa joto wakati wanajiandaa na uzalishaji wa sukari pale kiwandani. Ifahamike kwamba ili sukari ichakatwe kuna kiwango cha joto ambacho kinatakiwa kifikie. Sasa wakati maandalizi ya uzalishaji yakifanyika na kile kiwango cha joto kikingojewa, ndipo ukatokea mlipuko huo na kuwakuta watu hao 11 ambao kwa kiwango kile cha joto wakafariki papo kwa papo. Chanzo halisi cha mlipuko huo bado hatujakipata, ila bado tunaendelea na uchunguzi. Timu nzima iko hapa kiwandani tangu usiku huo na mpaka sasa tunaendelea na tukikamilisha tunatoa taarifa rasmi, amesema Marugujo, kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoani Morogoro. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali. Chanzo cha habari hii ni Mwananchi Digital.